Hivyo naomba sasa nianze kutangaza matokeo kama yalivyokuwa, maana mimi ndio mwenye wajibu wa kutangaza matokeo kwa nafasi nilionayo, ndiye mkurugenzi wa uchaguzi. Hivyo mamlaka niliyopewa na Chama cha Mapinduzi, naomba nianze kama ifuatavyo. Tulikuwa na wagombea sita. Wa kwanza anaitwa Sakaya Kabuti Arasheli, alipata kura 21 sawa na asilimia 0.1. Makofi kwake. Wa pili anaitwa Biliuda Kisaka, alipata kura 41 sawa na asilimia 0.3. Makofi kwa mama. Watatu anaitwa Shabani Adam Nuru, alipata kura 251 sawa na asilimia 2.3. Makofi kwake. Na wanne anaitwa Wilson Lengi Makurambe, amepata kura 952 sawa na asilimia 8.8. Na watano anaitwa Isaac Joseph Kopriano, amepata kura 2206 sawa na asilimia 20.5. Makofi kwake. Na wa mwisho ambaye alikuwa ndiye wa sita lakini kwa sasa ndiye wa kwanza anaitwa ndugu Fredrick Edward Ngoyai Lowassa, amepata kura 7,137 sawa na asilimia 67.9. Makofi kwake. Kwa mamlaka niliyopewa namtangaza aliyeongoza kwa kura ndugu Fredrick Edward Ngoyai Lowassa kwa kura nilizozitaja. DJ naomba mlete asalimie, na nyimbo yake unaijua.
Mwambieni wana Monduli wenzangu, wamepiga kura wajumbe 10,000. Mungu amenijalia nimepata kura zaidi ya 7,000. Si haba ndugu zangu, wajumbe watu kweli kweli. Si haba, si haba kabisa, ni wengi kweli kweli. Lakini wajibu wangu kama mbunge ni kuhakikisha wale 3,000 ambao walidhani mtu mwingine ndio anafaa kwa nafasi hii, basi mimi wajibu wangu ni kujitoa kuwatafuta wale 3,000 na kuwaonyesha kwa kazi kwamba mimi ndio ninafaa kwa ubunge wa jimbo la Monduli. Kwa hiyo kazi yangu ni kuunganisha watu wote, ndio wajibu wangu mimi. Tumemaliza uchaguzi, kura zile zimehesabiwa tayari, mkurugenzi wa uchaguzi ameshatamka matokeo. Tunakwenda kuachia mchakato wa Chama cha Mapinduzi uendelee na mchakato wake, lakini mimi kama mwanamonduli kazi yangu na wajibu wangu mkubwa ni kurudisha umoja wa wanamonduli. Mchakato wetu wa uchaguzi umekwisha. Mchakato wetu wa uchaguzi umekwisha. Kwa hiyo wote sasa sisi ni wana Monduli, tushikamane wote kwa umoja, tukarudishe heshima ya Monduli wetu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nimeongea kwa upole, sikutaka hamasa sana. Kwanza nilikuwa nataka mpate ujumbe kwamba jambo ambalo kura ambazo mmenipa nimezipokea kwa uzito wake sana, na nazipokea kwa unyenyekevu mkubwa sana. Kwa hiyo niwashukuruni sana sana kwa kura zenu, niwashukuruni sana kwa kura zenu. Sasa hamasa mnaweza mkaendelea.